Hatimaye wema wa Diamond Platnumz sasa hivi inaonekana kuwa ni matatizo, na leo niko na ujumbe ambao kiukweli naweza nikasema sijajua utauelewa vipi, lakini itategemea pia na namna ambavyo wewe mwenyewe utauchukulia. Mwijaku anawakilisha mashabiki na baadhi ya watu ambao wanazungumza sasa hivi kwamba Zuchu huenda ndoto zake za mziki zikapotea kwa sasa hivi, kwa sababu ukizingatia hii ndio time ambayo yupo kwenye piki, yani sasa hivi watu wanaenjoy na kile ambacho anakifanya. Lakini pia juzi hapo umeshasikia story kwamba Zuchu ni mjamzito, kwa hivyo na baadaye pia tumeona Baba Levo amekuja kukazia zaidi akisema kwa maana hii Zuchu hatohitajika tena kufanya show wala kuingia studio kurekodi mpaka pale ambapo, yani tangu pale ambapo miezi itakuwa imefikisha mimba itakuwa imefikisha miezi 4. Kwa maana hii Zuchu hatohitajika kufanya show wala kuingia studio kufanya recording, kitu ambacho nilizungumza pia hata juzi kwamba mashabiki wengi wanaonyesha namna ambavyo hawajapendezewa na swala hili la ujauzito ama taarifa hizi za ujauzito ambazo zimetolewa na bwana Simba Diamond Platnumz. Basi ni kujuze tu kwamba nitapita na ujumbe wa Mwijaku hapa. Mara baada ya mimi kumalizana na ujumbe wa Mwijaku, wewe pia unaweza ukanitumia ujumbe wako tukaenda sawa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz. Unajua pia kama Simba alitumia jitihada na nguvu nyingi sana kumfikisha Zuchu hapo alipo, lakini pia baadhi ya watu wanasema huenda pia akatumia nguvu nyingi sana kuharibu career na dreams za Zuchu. Though pia wako wanawake wengi bana wanajifungua na muziki bado unaenda poa. Nimeona pia jana Rihanna amefanya pia moja kati ya show poa sana na inamuonesha akiwa na ujauzito mwingine bana. Hii kitu imewashtua watu wengi sana. Nafikiri tangu Rihanna amejifungua mwanae ana miezi kama 8 hivi lakini tumeona pia yuko kwenye stage anafanya makubwa na inadaiwa ana ujauzito mwingine sasa. Bana, usizani kama mimba zinawaharibia watu game, bado ni wewe tu vile ambavyo unaweza ukawa umejipanga. Nisionekane kama namtetea sana bwana Platnumz, lakini niwakilishe tu kile ambacho amekizungumza bwana Mwijaku vipi. So inabidi pia nisikilize kwa makini ili niweze kupita na ujumbe wa Mwijaku hapa. Mwijaku bwana anasema kwa namna Zuchu anavyopambana ipo haja ya Mwambino, ambao wengi tunafahamu Mwambino ni nani, ni Diamond Platnumz, japo Mwijaku amekuwa anamuita hivyo Mwambino. Anasema iko haja sasa ya Mwambino amwache afanye mziki binafsi, na tunakuonya usije ukamtia ujauzito na kuhakikishia tutagawana majengo mimi na wewe. Anasema sasa hivi tuendeshe kampeni ambayo itakuwa inaitwa Free Zuchu. Bana, naomba nirudie pia huu ujumbe kwa faida yako. Anasema kwa namna Zuchu anavyopambana iko haja ya Mwambino amwache afanye mziki binafsi, na tunakuonya usije ukamtia mimba na kuhakikishia tutagawana majengo ya serikali. Sasa hivi tutaendesha kampeni inaitwa Free Zuchu. Bana, hiki ndicho alichokizungumza Mwijaku kuhusiana na Zuchu, lakini pia kubwa zaidi ni kwa sababu tumeshuhudia Nigeria kile ambacho amekifanya Zuchu juzi kwenye usiku wa Sound City, tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika nchini Nigeria. Mambo mengi yametokea pale, lakini kubwa zaidi ni performance kali ambayo aliifanya Zuchu, bila kumsahau bidada kutokea Tanzania ambaye pia alikuwa ametajwa amechaguliwa kwenda kufanya performance kule Nigeria, yeye anaitwa Sarafina, kipenda zaidi muite Fina TZ. So hiki ndicho kitu ambacho kinakuja na vitu vingi sana sasa hivi mara baada ya Zuchu kufanya performance kali kama hiyo. Lakini sasa hivi pia ukizingatia tuko na ngoma mpya ambayo ameiachia, tunaendelea kuenjoy nayo kipindi hiki cha Valentine. So watu wanasema bana, embu tupunguze baadhi ya mambo hizi kupitia mitandao zetu za kijamii huko. Tujitahidi kuhakikisha tunaendesha kampeni inaitwa Free Zuchu, na Diamond Platnumz aweze kumwacha Zuchu aendelee na maisha yake na abaki free kufanya mziki wake. Bana, mwanzo kabisa tulipoanza kusikia stories za Diamond Platnumz kutoka na Zuchu, maoni yalikuwa mengi of course, watu wengi walikuwa wanajaribu kuzungumza na kutoa ushauri hapa na pale. Wengine walisema kwamba tunaamini hatofika mbali kwa sababu mapenzi na kazi, you know what, na vitu kama hivyo hapo. Sasa nafikiri moja ya changamoto ambayo imeanza kujitokeza ni hii ya sasa hivi ambapo tunaambiwa tayari ni mjamzito, na Mwijaku yeye anasema kama utajichanganya ukampa ujauzito, mimi nakujuza tu kwamba tutagawana majengo ya serikali kati yangu mimi na wewe na bwana Diamond Platnumz. Jama la kwako ni lipi juu ya hiki ambacho amekizungumza Mwijaku juu ya haya ambayo yanaendelea kwa msanii Zuchu kutokea WCB? Nafikiri itakuwa vizuri pia kama utaniandikia ujumbe wako kupitia place ya maoni hapo down, tutaenda saa.
Juu ya hiki ambacho amekizungumza Mwijaku kwa niaba ya wengi ambao mnadai Diamond Platnumz huenda akatuharibia radha ile ya muziki ambayo tumekuwa tukiupata kutoka kwa Zuchu. Lako ni lipi? Nijuze kupitia press ya maoni hapo down here. Hapa ni